Bariki na kupenda na kusalimia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jana nikawa nawaza habari ya GDUC. Niwaza habari ya Ruvani. Leo nimewaona. Fanya hivi mkono. Hivi kabisa. Basi tunaenda kwenye neno sasa. Naomba tulia, tuliza akili. Baba, katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, wewe ndiyo kiongozi, mwalimu mwema. Najikabidhi mikononi mwako. Madhabahu naiweka mikononi. Watu hawa ni wa thamani mbele zako. Wameleta roho zao, nafsi zao kwa ajili yako Mungu. Na wewe Mungu uko mahali hapa, ukatuhudumie katika jina la Yesu. Amina. Somo hili tulishawahi kujifunza, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakufundisha vingine tofauti kama alivyo kufundisha. Somo linasema, naweza ukaandika, kuwa na mtazamo chanya juu ya kile unachokutana nacho. Somo linasema kuwa na mtazamo chanya juu ya kile unachokutana nacho. Ni vizuri kabisa. Yaani Mungu, sijaanza vizuri lakini nataka nikuelezee kidogo. Na Mungu amenisaidia kwa wale waliosimama kushuhudia hapa, kama wamenisaidia kabisa, na Roho Mtakatifu alijua nitasimama na somo hili. Kabla hujaokoka, ni kweli unakuwa ni mtu wa dunia, unawaza mambo ya dunia, na Haleluya. Bwana asifiwe. Leo tunaenda kuona tofauti ya watu waliookoka na wale watu ambayo hawana Mungu. Hawana Mungu. Tuangalie katika kitabu cha tumuone Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4:16. 4:16.
Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Mtumishi wa Mungu nani? Paulo anafundisha mambo ya rohoni. Anafundisha mambo ya rohoni. Anafundisha mambo na ya mwilini pia. Yaani hapa kuna mambo kama matatu. Anasema ijapo utu wetu, yaani ijapo utu wetu unachakaa, Misaada, makonteina na makonteina ya nguo, makonteina ya nguo, nguo za wanawake na nguo za wanaume, wanaleta mahali pale. Sasa sisi na mwinjilisti Salome tulikuwa tuko chuoni pale tunasoma, katokea wanagawa, maana mashemasi ndio walikuwa wanapewa hiyo kazi ya kuchagua nguo na kupeleka sehemu sehemu kuwapa watu, zilikuwa zinakuja kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wakachagua nguo ambazo zimeharibika, wakatuchagulia makoti ya wanaume, wakatuchagulia masuruali. Wakati Zakaria sijui alikuwa na miaka 5, Kina Eliza hao sijui alikuwa na miaka 8 hivi. Wakatuletea masuruali, makoti yetu tukaletewa. Mimi sikusema kitu, nikayachukua yale. Hatuna nguo za kuvaa, ndio tumeanza huduma, hatuna nguo na tumetokea pale na maisha yetu wanayajua. Tunaletewa zile nguo. Mimi nilivyoletewa nikazifungua, sasa utafikiri zimeliwa na ng'ombe. Hata hayo mashati ukiyanyosha sijui, hayo masuruali kazirudisha. Kasema mwanangu hajakuwa, mtoto wangu mimi hajakuwa, huwezi kuvaa makoti haya. Hata mimi si mnajua ni mtumishi wa Mungu, kwani mimi nitavaa suruali? Karudisha. Salome yule ni mwinjilisti, kasema hatuwezi kudharauliwa. Hivi watajuaje? Watajuaje kama ninaenda kutamka jambo? Nikamwambia jamani, acha. Siwezi kuacha. Napeleka hizi nguo na shema zinamjua, nampelekea hizi nguo, alafu natamka jambo. Kazibeba zile nguo akampelekea yule shemasi, akamwambia acha dharau, umemdharau Mungu tunayemwabudu. Siku moja, siku moja utapiga saluti kwa huyo Mungu tunayemwabudu. Kampigia saluti. Haleluya. Kutazama chanya, yani kutazama, kukataa ile hali ambayo unaiona, kukataa mazingira unayoyaona kwamba mimi hapana, mimi si wa ulimwengu huu, mimi ni ulimwengu mwingine. Paulo anasema hata kama tumechakaa, yani hata lakini katika roho tuko vizuri. Mtu asikudharau. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtu asikuonyeshe dharau. Mungu tuliyemwamini si wa kawaida. Mungu tuliye naye huwezi ukashindana. Ukiona mtu ambayo analeta dharau, yani muhurumie na mwombee. Ya nini yote? Akasema haiwezekani.
Sikia, hata siku hii nikasema nitamwangalia Mungu aliyeita. Tamwangalia Mungu, tasimama kwa imani nimwangalie. Nikageuza mtazamo, hata kama walikuwa wanakuja, hata kama walifika pale wakunitia moyo, ninaenda kumwambia mchungaji, mimi sihitaji washirika, mimi sitaki washirika wako mchungaji, sitaki. Anasema wapokee, nikasema sitaki. Na nilikuwa na mwinjilisti anajitambua, yule binti tulifanya naye kazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo yule binti ana kanisa ambalo lina watu zaidi ya 500. Alafu akaolewa na mwanaume captain. Alafu akaolewa na mwanaume ambaye yule binti ana miaka 37, akaja akaolewa na mwanaume ambayo ana miaka 22. Pigia Bwana makofi. Akaolewa. Leo ana majumba. Yule mwanaume wake akasema, mchungaji, kumbe hii ilikuwa ni nyota yangu, nimepata maendeleo. Watu walinipiga vita, wakasema naoa mara hiki mara hiki, nikasema huyu ndio Mungu amenipa. Leo watu wakataka kumgeuza, wasiyekuwa na maono, wasiyekuwa na ufahamu wa kiroho, wanamwambia haiwezekani, haiwezekani. Akasema huyu ndiye, huyu ndiye. Sasa leo wamekuwa na majumba nani? Ni mwanajeshi, ana viwango vikubwa, amepandishwa vyeo, amemuoa akiwa hana chochote. Leo sijui ni nani, sijui captain, sio captain, sijui ni captain, sijui na nani, na anagombea ubunge. Mama Sifa, niko hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikasema Mungu aliyeniita, wanadamu wanasemaje? Wanadamu wanatamka nini? Wanadamu wana nini? Mimi namwangalia Mungu aliyeniita. Kama ni chakula nitapata, kama ni nguo. Sasa nguo, hey. Haleluya, na asifiwe. Zinaenda mikoani kuhubiri Injili nguo zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuona mtazamo jinsi wanadamu wanavyotazama, maana ndivyo ilivyo, ndivyo ukiwa na mtazamo chanya, ukiona watu wengine wanasema mwaka huu hutaishi, wewe unaona kufanya nini? Unaona uponyaji, si ndio? Watu wanatazama wanasema mwaka huu huyu hawezi kufanyaje? Hawezi, atakufa tu. Wewe unaona nini? Wewe unaona uponyaji. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaona njaa, wanasema jamani, njaa huyu jamani lazima. Kumbe Mungu amekupa, anakupitisha kwenye mapito. Mungu amekupitisha mahali hapo ambapo watu yani wanaona hakuna mlango. Mungu anasema mlango uko hapo. Wewe unaona hakuna mlango, Mungu anasema hapo ndipo kuna mlango. Ukisimama vizuri na Mungu, ule mlango unafunguka na wewe unapita. Watu wanaona njaa. Jamani mwaka huu, jamani njaa itamuua huyu, njaa haiwezi. Yaani lazima wanasema njaa huyu. Ngoja kwanza tuangalie kwenye neno. Maana tukienda hivi sasa tayari nimeanza kucharuka. Haleluya, tuangalie katika kitabu cha Nehemia. Nehemia aliona kushinda. Maadui
Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Maadui wamejipanga kwa ajili yao ya watumishi wa Mungu akina Nehemia. Maadui wakasema haiwezekani. Yaani ukisoma kuanzia mstari wa 4 sura ya kwanza utaona jinsi wakina Sanbalati, kina Tobias walisimama Biblia inakuonyesha ulimwengu jinsi ulivyo, inabidi usimame kwa zamu yako. Hapa hakuna kusema baba, hapa hakuna kusema mama, hapa kusema ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hapa Nehemia alisimama kuleta ukombozi juu ya taifa la Israeli, na alivyosimama tunaona taifa lilifanyaje? Limepona, ukuta umejengwa. Wanasema kutetereka, si ndio? Shetani ana mikwamo. Shetani anakuletea mauti. Unasema hapana. Mimi siniwashuhudia jinsi alivyonitaka kunikausha pale kwangu kabla ya mkutano. Ule mpapai kugusa tu tayari mpapai ukafanya nini? Kakauka. Lakini unasema wewe unasemaje na Mungu anasema nini? Vita ya kiroho ni vita isiyoonekana kwa macho. Hawajui unapigana kwa namna gani. Hawajui. Na vita yako anaijua Mungu. Sio rahisi mtu akajua wewe unapigana na vita ya jinsi gani. Wamejipanga majeshi ya namna gani kwa ajili yako. Usiogope. Bwana asifiwe. Wakati niliwashuhudia wakati wanamtangazia mtoto huyu mama. Huyu alilia, nikamwambia sasa mama Esther unaniangusha. Usilie. Hapa hakuna kulia. Mtoto wetu anafanyaje? Anapona. Leo hii anacheka mpaka jino la anacheka. Mchungaji, nimepona. Mchungaji, jana nilikuwa na anacheka. Shetani ana, yani wewe unaona nini? Na shetani anakuonyesha kitu gani? Yani ni kuu. Mimi nilikuwa nawaambia wakati tuko Jerusalemu. Hivi ni watu gani huko kweli? Ilikuwa si ndio? Hapa mnaingia kwenye vita. Bwana asifiwe. Hii ni nini? Ni mapigano. Hii ni mapigano. Hakuna mchezo. Ukatishe mbele yangu kutana na nini? Yaani kwa jina la Yesu, yaani nakuangamiza, ninakupiga, ninakuka, sina mchezo. Na sura yangu naionyesha kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba hii ni vita. Shetani kwa jina la Yesu. Wanatuona tumechakaa, lakini ndani ya mioyo tuko safi. Na mama Tumaini na mama Happy. Nasema jamani, mama Happy yeye alikuwa tulikuwa tunapiga ngoma, tulikuwa hatuna hata ngoma. Hao nafikiri unapopita kwenye jaribu unaambia shetani, yani mpaka uruke.
600,000. Hiyo ni jaribu. Mimi sasa niwatangazie jamani washirika, ni jaribu. Kumbe Mungu anataka kuimarisha wewe. Kama wewe sasa hapo ndipo na mchungaji wako unatoa mafungu ya 10 hapo, umeabudu miaka 10 hapo, na wewe ni mtumishi unataka kwenda kuanza huduma na huduma naiona, anakuambia hilo ni jaribu. Anasema huyo Mungu aliyekuita ndiye atakayekupa pesa. Haleluya. Wakati yeye kwa labda maana mzee Korora ndiye alikuwa anatuambia, anasema kwa wiki, kwa mwezi, mimi hapa mchungaji Masaru ndio namwamini, kwa mwezi anapata milioni 11, 12. Hayo ni mafungu ya 10. Alafu anaomba, unaenda kuomba 600,000 ili ukanunue nini? Ukanunue kiwanja. Anakuambia hilo ni jaribu. Hilo ni jaribu kanisani kwako. Ananiambia huyo Mungu aliyekuita ndiye atakayekupa pesa. Kanikamata. Kamwambia asante kunifundisha imani. Kawaambia vijana tunaona kulikuwa na washirika wanakata mikaa huko. Wakasema mchungaji twende, tukaondoka na vijana kama 8, tukaingia kwenye msitu ambayo yaani ni msitu, ni msitu, ni msitu. Mnashirikiana ni Mateo huyo hapo. Mateo, Simba saa 11 zinaanza. Saa 11. Tukaanza kukata mikaa. Familia nimeiacha. Sijui wanasoma, sijui hawasomi. Acha. Jaribu lako mpaka yani Mungu akuhakikishe wewe kweli au wewe ndiye au siye. Jaribu lako huwezi kulinganisha na jaribu la Aisha. Huwezi. Kila mmoja na kwa jinsi anavyopita kwenye jaribu. Unakutana na manyoka. Yaani mmekaa hivi, hakuna eneo, tunalala chini kwenye miti, tunaweka kambi. Ukifanya hivi manyoka yalishazaliana. Uchawi tunaopiga huku kwa jina la Yesu, nenda, unaenda maporini huku. Tunakutana na nguvu za giza ambazo sio za kawaida. Vita ya kiroho. Ukifundishwa na Mungu, yani nimeenda chuoni miaka 4, nimesoma chuo miaka 4, lakini niliona yani tu unasoma tu, lakini vita ya kimungu. Acha. Acha. Ukifundishwa na Mungu ni vita nyingine, ile ni elimu nyingine. Na ukisoma watumishi wote wa kina Daudi waliokutana na Mungu, waliokutana na mazingira, walishinda. Hakuna aliyekata tamaa. Wakina Paulo walishinda, maana wamefundishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Wewe unaenda kutafuta maji unakuta mnaenda kuchota maji, hatuoni. Watu wanasema hivi kweli, na jaji si yule pale. Jaji weka mkono juu. Hao ndio vijana tulikuwa nao kule. Kuna matembo. Mnaenda kuchota maji, mnakuta yamevurugwa na nani? Tembo sijui nasikia hawezi kunywa maji bila kuvuruga. Yafanya nini? Mataifa ni yako mle. Manyoka. Huyu Bonge la nyoka, bonge la nyoka. Yaani mkikaa hivi, mmekaa mmechoka maskini, ukifanya hivi ni majani, unanyanyua manyoka, kumbe umeshika nyoka. Jamani nyoka. Kwa naongea na mtu mmoja akasema, wewe una ni maono yale yamewatokea kuona tofauti na watu wengine. Usiku mnaona kabisa, yani mumelala maskini, mumechoka, mmeshinda kwenye matanuri, mmefanya nini hivyo, unasikia wanakata miti, wanakata na shoka. Hivi jamani, miti imetuzunguka mikubwa, unasikia nini? Misumeno ka saa nane hizo, saa sita ka unaamka, watu hamuwaoni. Jamani, jamani kitu gani? Nasema mimi naongoza jeshi. Haleluya, Bwana asifiwe. Mimi naongoza jeshi. Ninamwambia vijana, amka, amka. Na wenyewe wamesimama, bado wanasikia shoka, misumeno, mapanga, bana wanapiga mirusi. Nikasema kwa jina la Yesu, hapa hakuna chochote. Kimbiza, mwenye shoka kamata, mwenye koleo kamata, mwenye upanga shika, mwenye koleo, kwa jina la Yesu tunakimbiza majeshi. Unasikia ardhi inafanya tunakimbia kutoka hapa mpaka huko, ni maporini, haizalishi kusema, yani tutakutana na nini huku kwenye mapori. Unayakimbiza mpaka huko, unasikia shwari hilo tayari ya majeshi yameondoka. Baada ya siku mbili wanawatumia siafu inakuja, lakini tunasema tumejipanga sisi, tumekuja hapa kutafuta pesa kwa ajili ya kumjengea Bwana, kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kununua kiwanja. Yaani mtu unabadilika, sijui inakuwaje, alafu mtu anakuja. Yaani hapo ndio huwa anasema jamani, mchawi mimi ukiingia kwenye anga zangu sina mchezo, sina mchezo. Ole wako nitazimike, ole wako. Tumepitishwa kwa ajili ya kutumika, tumepitishwa kuona ukuu wa Mungu, kuona Mungu anafanya nini. Mungu sio unavyofikiria, ni moto ulao ni utamu katika mwili. Huyu Yesu kimwona huwezi kutenda dhambi, kimwona huyu Yesu huwezi kutamani mambo ya duniani. Fake. Hakuna uzuri wa chochote. Uzuri ni kutembea na Mungu aliye hai. Tumika kama hutatumika. Lakini rege anasema rege hamna. Rege, tumikie Mungu. Unakuja. Nimezeeka sasa. Namshukuru Mungu kwa miaka hii. Namshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Miaka 18 nimeokoka. Ujana ninaujua. Siafu wanakuja vile vile umelala. Hivi wewe Mungu huyu unaweza ukafikiri umelala hivi? Hakuja kuwa mtu unakuta siafu zimerundikana hivi, wewe zimekuchora kama unavyoona tenisi hii, unasikia kaka vitu zimepanda mpaka kwenye miti.
Haziangukii hapo ulipo. Ayayayayaya, hivi mnanielewa jamani? Mnaelewa jamani, wana wa Mungu? Hapo ulipolala umechomwa hivi, alafu zinaangukia huko, zinaangukia huko, zinaangukia huko, zinaangukia huko. Wewe hapa, yani kwanza wewe ukiamuka hivi unasimama hapa, unabaki unashangaa, alafu zime ni kama wote ndio sasa ni jamani, kumbe mmeshaponywa. Urukie wapi sasa? Maana hapa pote ni siafu, moto. Tunaweka yale makuni makubwa. Unaona wakina Edgar wanainuka, wanachota, wanamwaga, wanamwaga, uponyaji wa namna gani? Sisi wengine wanaona mauti, sisi tunaomba uponyaji, sisi tunaomba uzima. Yaani sisi tunaona vingine namna ya watu wengine wanavyoona. Ukiona vingine ya namna gani watu wanavyoona, utakuwa umeshinda. Hata kwa waganga wa kienyeji, maana mwingine anakwambia twende kwa mganga wa kienyeji, huyu Yesu naye huyu jamani, wewe umeshaingiza mlango mwingine. Bwana asifiwe. Unampenda Yesu? Kuona inakupasa uone tofauti na watu wengine. Amina. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari, tasoma tu kidogo pale, lakini unaweza ukaenda kusoma sura nzima.
Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa dekeli mlangoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Mtumishi wa Mungu, kwa habari ya njaa, watu wanakula mavi ya njiwa, njaa iliyokithiri, njaa. Kwa Muda mrefu ujue aisee ni hatari. Watu wafike mahali wafanye, umuonyeshe Mungu aliye naye. Tunahitaji kumwonyesha Mungu tuliye naye. Pitia majaribu tunayopitia, watu wajifunze kupitia kwako. Huyu akaona jaribu likaingia kwenye taifa lile, njaa ikaingia. Elisha kuona njaa tena, akatangaza, akatoa tangazo kwamba kesho chakula kitapatikana. Katokea mtu mwingine akampinga, Bwana mpinga Roho Mtakatifu akapinga, kaleta pingamizi, akasema hamna, haiwezekani nini na kaleta kaanza kushindana, akamwambia wewe utaviona kwa macho. Naona maneno hayo jamani, akamwambia wewe utaona kwa macho. Wewe utaona kwa macho ila hutakula, kinyume chake utakufa. Waliokuambia hutakula. Mimi nimesema mtumishi wa Mungu kwamba jamani, kuna moja, kuna mbili, jamani, jamani, jamani. Hey, anasema haiwezekani. Akasema utaona kwa macho ila hutakula. Kesho yake kweli akawa mlangoni pale, vyakula imetangazwa, jamani, watu wana njaa, watu wanakimbizana kwenda, yeye yuko langoni, alikuwa mlinzi, sijui alikuwa nani, bodyguard wa nani, yaani akakanyagwa pale mlangoni mpaka akafa. Ona kama hivyo shetani anakuonyesha vitu vingine, unamwambia hapana, Roho Mtakatifu simama, ninahitaji, chunguza, uwe mtafiti, chunguza ili okoa maisha yako. Shetani yani chunguza, angalia, jamani, ni nini kinachoendelea? Yani chunguza, angalia, haijalishi wewe uko hivyo, endelea Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kuona mimi, hapana, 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 sitaki kuliona giza, mimi ni wa nuru. Yesu wangu ni mfalme wa falme, yeye ndiyo kila kitu, na kwangu Yesu ndiyo kila kitu. Yesu ndiyo kila kitu. I say, kuna mama mmoja aliwahi kuwa mshirika, kaondoka kwa usalama tu, tukaagana vizuri na nini, akaenda mikoani. Mungu akamsaidia akapata kazi nzuri. Katokea watu huyu nini kwanza amekaa bila kazi, yaani bila kupandishwa vyeo, na yeye ni msomi, sijui nini, hawezi. Alivyo pandishwa kacheo kamoja, wakaja wengine, hamuna, hakuna, haiwezekani, hatutaki. Kwa nini? Ametukuta, amefanyaje? Leo amepandishwa vyeo. Vurugu zikatokea pale ofisini, wakaitwa na mabosi. Shetani sasa, unaona vikwazo. Wakamwambia wewe umekosea, wakamwambia yule mama umekosea.
Ni 1 2 3. Unajua nyinyi Mungu mtupe kazi za kufanya saa zingine, kama hutunipi kazi sasa mimi nitakusaidia. Bwana asifiwe. Na nitaona huna uchungu. Lakini ujue mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe. Ujue mimi ni nani? Ni mchungaji. Shirikishe jambo lako. Tuombe. Sasa nikamwambia akasema mchungaji, yani wakamtishia na kumtishia. Wamekuja hapa sijui na nini na nini, eti na elimu. Nikamwambia wewe, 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 wewe. Alafu sasa unajua washirika wangu, alafu nikawa najisikia vibaya. Hata nilipigia simu niko hadi nafungia macho jicho moja, nasema uko wapi? Twende, twende, twende. Nikamwambia Mungu sijawahi kuapa. Nikakasirika. Kamwambia Mungu sijawahi kuapa. Leo naapa kwa jina la Bwana. Nataka huyu mtu arudishwe kazini. Yaani naapa kwa jina la Yesu. Haiwezekani watoto wetu, jamani Mungu, yeye hawana ushuhuda. Watu wa mataifa wanatoka Bwana, wanamwaga damu za watu. Wewe Mungu unayaona. Yaani haiwezekani. Shughulika. Shughulika Mungu. Nikaomba tena, nilikuja hapa, nikaomba hapa, nikaomba, nikaomba, nikamaliza, nikarudi. Kesho yake yule mtu wakamwachisha, wakawaita kwanza, wakamfuata. Walivyomfuata, hivi imekuwa mimi niache bwana, mimi niache, nimeshushwa vyeo. Kesho yake walimfuata. Bwana asifiwe. Kesho yake alifuatwa na mwenyewe bosi wake na gari, anakwambia nimeona gari la milioni 500 linanifuata, linanifuata. Wanasema jamani, ingia huko. Anaingia, alivyoingia akaenda kutangazwa kwenye kikao na akaambiwa, wewe ndio umechukua kila kitu, umechukua vyeo vya huyu, wewe na huyu, wewe una uwezo wa kumuondoa. Tunataka siku mbili hizi umuondoe, hatumtaki hapa, na wewe ndio utakayetamka. Akapandishwa cheo. Yule sasa alikuwa hayupo, alikuwa hayupo, anakuja. Yule fulani amekuja, yule fulani nimemwona kweli amerudishwa. Nikamwambia yeye amerudishwa, amerudishwa kazi, amerudishwa. Sukumia mbali. Tunamwabudu Mungu yupi? Tunamwabudu Mungu wa namna gani? Tunamwabudu Mungu aliye hai, anayeweza kujibu. Yaani anasema mchungaji, yule adui ameondoka, yule adui ameondolewa na vyeo vyake alivyokuwa navyo nimepewa Mungu. Nikasema hebu basi nipe nijipoze sasa, nipoze jamani, nipoze angalau hata kidogo. Ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni maneno mengi, maneno mazuri, yaani sijui niseme nini. Changamoto unazozipitia kama nilivyosema, changamoto unazozipitia wewe ni kitambulisho kwa watu wengine. Tunataka tukujue wewe ni nani.
Unampenda Mungu kwa lipi? Mapito unayoyapitia ni kitambulisho. Tunataka tukuone wewe ni nani? Wewe ni nani? Katika hilo jaribu wewe ni nani? Tunataka tukusome, tukuone wewe ni nani? Wewe ni nani? Maana ndio yanatuonyesha kwamba je, wewe ni nani? Unaweza kustahimili? Unaweza kusimama? Unaweza kusamehe? Usinyoshee watu vidole katika hizo changamoto ulizo nazo. Watu hawanipendi, watu hawanitembelei, watu hawaji kwangu. Mtumishi wa Mungu kwenye semina akasema hata kama hawakutembelei watu, lakini Mungu anafanyaje? Mungu anakutembelea. Watu wana maneno, anaweza akakutembelea kaja na maneno, lakini Yesu hana maneno. Bwana asifiwe. Yesu hana, lakini mtu anaweza akakuletea sanduku la maiti kabisa, anakuja kwako, kumbe haleti, anakuletea habari mbaya. Lakini ukitembelewa na Yesu, haleluya, Bwana asifiwe. Tusome katika kitabu cha Danieli jamani, tumalizie angalau hapo. Nina vitu vingi leo, nina vitu vingi sana sana. 6:6-4.
Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awa yeyote au kwa mtu awa yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Amina. Yaani kwa habari ya Danieli unaweza ukasoma hiyo yote. Danieli ameokoka vizuri na Biblia inamtambulisha. Kisoma sifa za Danieli, hata wakati wamembadilisha majina Danieli, lakini unaona mpaka malaika anasema wewe upendwaye Danieli, waliwaita majina ya miungu, alikuwa ni mwaminifu. Wewe unatafutwa na waziri mkuu, wewe Unatafutwa sijui na nani, wewe unatafutwa sijui na serikali za mitaa, wewe unatafutwa na madiwani. Unaona, watu wote wanakutafuta wewe, si mtu anaogopa wewe uanze kutafutwa na nani, sijui serikali yote wanasema mumtafute, unatafutwa wewe. Danieli, Biblia inasema alikuwa mwaminifu. Kanisa tunaweza kabisa tukawa waaminifu kama Esther. Bwana asifiwe. Kanisa linaweza wakawa ni waaminifu katika mambo yote, lakini akili zimefanyaje? Hazifanyi kazi. Wewe ni mwaminifu, lakini akili haifanyi kazi. Jaribu likija, ndio linakufanya wewe mtafute. Biblia inasema baada ya kutaka kuangamizwa na hawa watu, maadui walipotaka kumwangamiza, Danieli aliongeza bidii ya nini? Jaribu lingine linaweza likakupata wewe, ili akili yako iwaze, ili usome, ujue kusoma neno, ili uweze kufunga, ili uweze kukesha. Tunaelewana jamani? Bwana asifiwe. Mungu akaachia jaribu pa ili akili yako jamani, sasa ngoja niende nyumbani mwa Bwana, ngoja jamani niende kufunga, ngoja jamani nisome neno, neno liko wapi? Uponyaji uko wapi? Jamani nikesha. Jamani, unakuta mtu amefanyaje? Amechangamuka pale ambapo anaona jaribu limeingia kwake. Ndio tunaona hapa Danieli alikuwa mwaminifu, lakini baada ya jaribu kuingia ndiye anachangamuka, anamtafuta Mungu, anamkumbuka Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alimtafuta Mungu kwa uzuri, kwa kutaka kushinda. Bado maisha ya Danieli yamebeba maisha yetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Maisha ya Danieli yamebeba maisha yako. Maisha ya Danieli yamebeba miujiza yako. Maisha ya Danieli yametubeba, yamelibeba kanisa, yanasimamisha imani zetu. Tunaposoma habari ya Danieli, baada ya kukutana na majaribu, akasimama, akasimama, akaomba, akafungua madirisha, akafungua madirisha ili waone. Hiyo ni imani nyingine, ili watu waone. Akili yake ikachangamuka. Mwana wa Mungu, kama unawaza yaliyo mema mbele za Bwana, Mungu lazima asimame. Lakini ukumbuke jaribu lako ni maisha ya watu wengine, ni furaha ya watu wengine. Ukishinda, tunajifunza kwako. Kina Danieli walivyoshinda, tunajifunza kwao kwamba walikuwa kweli wanampenda Mungu, si Mungu wa kubabaisha, si Mungu sijui nini. Usikutane, kuna mambo mazuri. Ukija jioni tutasoma maandiko. Jitunze, ona kama watu wengine wanasema jamani, mimi hapana, mimi najua mwaka huu nitajenga nyumba, nitajenga nyumba, nitajenga nyumba mimi. Yani na nyumba, yani utajua hela imetoka wapi. Mimi huwa nilishuhudia shetani anaweza akakupa dagaa kila siku, huwa nakula dagaa tu. Alinifanya nile dagaa siku miaka sasa jamani, sasa mimi jamani, nilivyoenda kuhubiri kwa mchungaji mmoja akasema, anamwita mke wake, mimi leo hii jamani, mchungaji huyu anakuja anataka kusoma Biblia, lakini hivi vikoroboi jamani, mimi jamani vinaniuzi hivi, atasoma na vikoroboi? Akavichukua vikoroboi vitano akavipeleka nje, akaviponda ponda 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 kwa ina Ametupa vikoroboi. Umetupa vikoroboi mchungaji. Akavitupa kabisa kwenye shimo. Akaondoka. Alivyoondoka akaenda Mbagala. Ninamwona jamani, ametupa vitano, amepata taa hizi za mkono hizi. Wanaziita? Ehe, akaja nazo tano. Anatuita, njoo muone muujiza. Njoo muone. Nini? Tunakuja, tunakuta na taa ngapi? Amekataa umaskini wa vikoroboi. Kaingiza na chakula ngapi? Tano zimejaa. Alivyofika pale kizuiani akakutana na mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mzee wa kanisa Kariakoo pale. Akamwambia, bwana, tunasema mimi vikoroboi nimevitupa. Nimevitupa kabisa. Sitaki. Akamwambia twende dukani. Kampeleka, kachukua, anasema nataka taa tano zimejaa na mafuta. Nikasema kumbe uwezekano upo. Mimi nakula dagaa. Nikila nini? Maharage. Watoto wanashangilia. Tunakula nyumbani leo maharage. Maharage. Yaani siku hiyo nayo nimeyapata kwa taabu hayo maharage. Hata mtu akikuona anapiga hodi hapa. Unaenda sasa kumsalimia. Jamani, jamani, unaenda kumsalimia mtu. Lakini akikuona huyu amekuja kuomba. Jamani, kusaidia watu, kama unaweza kumsaidia mtu msaidie. Nimejifunza. Yalikuwa yani mtu kabisa unamuona kabisa. Wewe umeenda kumsalimia. Haya umepata mwingine anakuhurumia. Jamani, chukua tu maharage, unakuja sasa na tumaharage hutu unatutenda. Mama leo una nani? Maharage. Haya, Moshi hapo na Zakaria wameenda kubeba mchanga. Nani bondeni? Mama tumenunua mchele. Maisha. Tumenunua mchele. Mchungaji hapo. Tumenunua mchele. Na wewe umeleta tu maharage hapo. Unaleta vifuu. Unaweka mafiga hapo nje. Lakini huku unampenda Yesu. Haviji hivi. Na sikuwahi kulalamika wala kukata tamaa. Tunapika hapo na watoto wangu nakwambia wanashangilia nini nini. Mama tulienda kusoma mchanga wapi? Kwa baba Tabu pale alitutuma mchanga. Namkuta Zaka anakuambia nani hapa anabeba mchanga maskini anapandisha pale mlimani. Mama tumepata hela shilingi ngapi? Twende tunataka wali. Shuhuda. Hatuna chakula. Wanakula miwa. Mungu akaotesha miwa pale bondeni. Wanaenda wanakata miwa. Tunakula miwa, wanakunywa maji. Hakuna chakula. Sikulalamika. Leo hii najua kwamba leo nakula nini. Alafu njaa sina. Siku zile njaa inaniuma kila wakati. Leo chakula kimo. Nikitaka maziwa, kata maziwa. Kitaka nyama leo. Kitaka nyama choma haya. Kitaka kitimoto haya. Nikitaka nini haya. Hey, haya. Ikafika mahali kumbe ni ushamba tu. Ikafika mahali leo utakula. Leo itafika. Leo utakula kitu fulani. Leo utavaa nguo, nguo ndio zinaanza kidogo kidogo kuja. Leo nguo. Leo utavaa viatu fulani. Kumbe inafika mahali kila kitu kinakata. Unajionea. Nikiangalia pale. Nikiangalia pale nguo. Sina ule ushamba niliyokuwa nao. Yaani navaa nguo yoyote sasa. Navaa kiatu chochote sasa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akaniletea hizi saa. Sijui tano. Mama nimekuletea saa tano. Nataka uwe unavaa kila nguo. Hivi kweli?
Kuambia wewe ni nani kwenye ufalme. Tena na kutembea. Juzi naletewa makofia haya. Na sasa yale jamani, jamani. Wanasema mchungaji umekuletea makofia kwenye mkutano huu. Tunataka uvae haya makofia. Mengine yako hivi. Mengine yako jamani sasa. Haleluya! Bwana asifiwe. Huyo ndiyo Bwana. Usikate tamaa. Weza kushinda. Weza shetani asije akamwambia wewe, jamani, sijui vitu gani. Hakuna. Mungu ni yule yule, hatabadilika na kanuni yake. Yani wewe ni kuona vitu pale anasema, sisi tunaangalia vitu ambavyo havionekani. Ndio mtazamo wetu. Viutengeneze viwepo, vitafute viwepo, viumbe, vitengeneze viwepo, tengeneza chakula kiwepo, tengeneza nguo ambayo ilikuwa haipo iwepo, tengeneza. Sasa nimeshaanza kutengeneza muujiza, mtauona, sio bado. Unamwambia Mungu sio muujiza, nimeshaanza kutengeneza, mtakuja kuona. Mmemwambia yatosha. Nyumba sasa hivi tumeshapata angalau hata sehemu ya kuabudia. Sasa Mungu nataka 1 2 3, na najua kwamba sio muda mrefu Mungu atafanya. Karibu tuabudu dakika 2. Tunahitaji